Ugali huu. Ugali huu ulitakiwa uwe na nguluka sasa.
Mama nguluka wenyewe.
Sasa yapata analaumiwa Steve.
Sasa
Hilo fuko hapo napo vitokee vifuko viwili. Hilo fuko nalo ambalo halijashikwa limekumbatiwa hapo vifuko viwili. Hapo viwili imetoka. Hapo viwili. Hapo nangoja nguluka dao fresh huko. Nataka nguluka mama. Sasa sikukuu jamani, sikukuu. Haya ndo mambo ya sikukuu. Ndo mambo ya Krismasi.
Mwenyeji lazima hapa yupo. Mgeni mtu
Pale alafu barabara
analinga bibi. Na taa zinawaka mbaya tena amefuta taa zote pale.
Wamevunja taa zote.
Sasa mambo ya sikukuu.
Ili waibebe
Baridi jamani, piga baridi. Ya baridi sasa. Jamani, si mnaona anavyorembua? Mnaona anavyorembua bibi harusi? Bibi harusi unamwona? Na nyama.
Shikamoo.
Mchele na nyama, mchele na nyama.
Aloshika nyama. Nyama moja. Mchele moja bado.
Moja.
Sidoti. Kupambe mpaka upambike. Sikukuu hii mpaka upambike. Ehe, mwali we. Jamani mwali huyu, jamani mwali wa Yesu. Mwali wa Yesu anapambwa jamani, mwali wa Yesu huyu jamani. Mwali wa Yesu anapambwa jamani, hey.
Leo nakuwa kijana.
Ah, ushakuwa kijana. Nyama, kiberiti, sabuni, chumvi, unga, maharage.
Pata hizo.
Karibuni sana. Mungu awabariki.
Usijali yale uliotendewa.
Amina. Amina. Karibuni sana jamani.
Asante.
Wamagani mliofika hapa. Kwa kunishukuru sana.
Wale ndio kuna
Karibu.
Asante dada Pili, asante.
anajitoa wenyewe kwenye mashindano. Hata jukwaa tunapelekea kule.
Wabariki hata wenyewe.
Amina.
Mungu wema.
Amina.
Hata jukwaa tutapelekea.
Asante sana.
Haya.
Jukwaa sasa kaka kule kwenye banda langu.
Karibu sana. Karibuni mama.
Haya. Tukamwambia pesa imebaki, akasema pesa iliyobaki nunueni nyama. Kila mtu kilo 1 nyama. Kwa hiyo ndo nyama. Ehe, kwa hiyo ni huyo Elinema yuko Uingereza. Kwa hiyo Uingereza inawajua. Tulipotangaza kwenye mtandao kwamba tuna huduma za, akasema hapana, mimi lazima niwemo. Kwa hivyo vitenge na nyama ni huyo mtumishi ambaye yuko Uingereza. Kwa mnaposhukuru basi hebu mnamtaja na huyo. Mungu mbariki Elinema huko Uingereza. Atujalie sote, atujalie sote. Atujalie sote, atujalie sote, atujalie sote. Haya dada zangu, salama za kwenu.
Habari za kazi, za majukumu, za siku, tunashukuru sana.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Kwa mfano hivi vitenge na hii nyama, kuna mtumishi wa Mungu anaishi Uingereza, anaitwa Elinema, ni mama. Aliposikia Mispa tunafanya hii huduma, na yeye akaungana na sisi, akaleta pesa, akasema tununue vitenge. Upo?
Nipo titi.
Una la kusema baada ya mtoto kunyonya?
Sasa Agnes, ndio nakwambia Agnes ni mama moja, Agnes ni Melisi. Ndio maana nimeitika haraka haraka mimi nikasema.
Ni kanisa linafanya. Kanisa la Mispa linafanya kwa ajili yako. Sasa hivi vitenge hivi, yuko mtumishi anaishi Uingereza. Aliposikia kanisa la Mispa tunafanya kazi hii, huduma hii, akasema na mimi naomba nijiunge. Akaleta pesa, akasema mnunuliwe vitenge wazee wake, wazazi wake. Hela ikawa imebaki, tukamwambia hela imebaki. Akasema iliyobaki kila mtu apate kilo 1 ya nyama ya sikukuu. Ndio ile nyama pale kilo. Hivi vitenge na ile nyama Uingereza vimetoka. Kwa unaposema Mungu asante kwa ajili ya Mispa, umkumbukege na huyo wa Uingereza. Hata hukumbuki jina, anaitwa Elinema. Wewe mwambie tu Mungu yule wa Uingereza na watoto wake na mumewe wabarikiwe, maana nimevaa sikukuu, nimekula nyama. Lazima tuwe wa kweli tuseme
Na Mungu waongoze, Mungu amsaidie.
amina. Amina.
Nileteni mtoto wangu.
Kutembea itakutembea Mungu.
Amina. Amina. Amen.
Baba wasaidie wale
Amen.
Mpe dada mama nani?
wewe.
Mama Zena.
Asante.
Anoanza kusema mabaya atangulia kuwacha.
Amina.